December 2022 huku kwetu Mussa Banzi Fox. Disemba ni ya moto na tunamaliza mwaka kibabe. Mwamba huyu hapa anaitwa Giliwa, mcharaza malimba toka mji wa Kibwaya, aliyepiga mweleka wa mapenzi kwa binti wa kiongozi wa kimila Liwali Digalu. Binti anaitwa Walonge. Giliwa akapumbazika na ahadi za Walonge kwenda kutembelea mji ulioendelea enzi hizo, Malindi. Giliwa akasahau penzi lake la dhati lililomvuruga binti mpweke Milomo. Maskini Milomo aliingiza kichwa katika mtego wa kijana anayejua kulilia mapenzi, anaitwa Magole. Lakini mwisho wa simulizi hii, Magole anaambulia nguo za Milomo mtoni.
Tazama, unajitesa na unanitesa mimi kwa ajili ya Giliwa ambaye kashampenda mtu mwingine.
Magole, siwezi kurudisha moyo wangu nyuma. Kwa heri ya kuonana.
Hapana. No! Kama wewe unampenda Milomo, kuna mtu anampenda pia zaidi yako, tena kufa na kupona.
Kwa hiyo wewe umemuua Milomo wangu mtoni, si ndio?
Acha kunipandisha jazba, Giliwa.
Giliwa si chaguo sahihi. Unaona kama amemsahau Milomo, wewe je, atakukumbuka?
Kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi hapa. Huyu ni mpumbavu, huyu mjinga, eh? Amesahau Limba.
Mimi siko tayari kuchafuliwa hivi Giliwa. Mimi ni binti wa Liwali Digalu. Umeuvunja moyo wangu sana, umeuponda moyo wangu wenye pendo la dhati kwenye jiwe kubwa sana.
Kama huna uhakika na kifo cha mchumba wangu, na kuomba usikizungumzie.
Chipembe shangu ya kunogela pakaya shakuwakoma washawi mandini mwanditi mwakashoko ne nyambi wa nyambi mwana wa Shiruma nzukulu wa Zinowembe.
Mjukuu wa Jino Nyembe anakuja this December 2022 hapa hapa Mussa Banzi Fox. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa Mussa Banzi Fox.
Asanteni sana. Baada ya burudani ya wimbo wetu, sasa kinachofuata ni neno toka kwa bwana harusi mpendwa wetu mtarajiwa. Karibu Joel.
Asanteni sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu hapa, Mzee Majengo pamoja na mamangu Biti Faogo. Kusema kweli nilimpenda sana Angella, ila Mungu kampenda zaidi.
Hata hivyo Mungu ni mwema. Binti mkubwa Dorcas ameamua kuziba pengo la Angella, na mimi nimeamua kumpokea kwa mikono miwili. Asanteni sana.
Mwansolila mwana wise mwansolila somile.
Mwansalila mwana wise mwansalila somile.
Mwansolila mwana wise mwansolila somile.
Mwansalila mwana wise mwansalila somile.
Mwaisolele chakicho.
Cha.
Chajalika chajaka.
Cha.
Lulimalika chajaka.
Cha.
Twangalika chajaka.
Cha.
Nimeshindwa Peter. Nimeshindwa kumshika Joel. Hata halafu sionekani Peter.
Hapana, hujashindwa Angella.
Nimeshindwa. Peter, nimeshindwa, siwezi.
Unaweza, unaweza Angella. Angalia kule. Unakubali Dorcas akushinde?
Siwezi.
Hii ndio nafasi ya pekee ulionayo. Nenda pale pale ukamuumbue mbele za watu.
Huyu Dorcas mtu mkavu. Mshenzi huyu. Shetani huyu. Ona alivyokosa aibu Peter. Amevaa na gauni langu la harusi.
Nenda Angella, nenda. Mimi nakuamini wewe. Wewe ndiyo mtu Profesa Bushiri alimsubiri kwa miaka mingi kwenye utafiti wake wa kurejesha misukule. Nenda Angella, nenda na baraka zangu zote. Bwana Mungu akutangulie. Ukifanikiwa wewe Angella, na mimi naamini siku moja nitafanikiwa kurudi duniani kwa mara nyingine.
Leo ni siku ya furaha, siku ya ndoa ya Dorcas na Joel. Hivyo tule, tunywe na kufurahi. Nisingependa kuondoa furaha hiyo kwa kumzungumzia Angella. Angella ameshakufa, na mtu akishakufa anatoa nafasi ili watu wazima watumie nafasi hiyo. Hebu fikiria, tokea kuumbwa kwa dunia watu wasingekuwa na kufa, dunia ingekuwaje? Singejaa kufa kufana.
Dorcas, huyo ni shetani.
Wewe nani?
Mimi Angella Dorcas. Angella? Ndiyo, mimi ni Angella. Ndugu yangu Dorcas alitia msukule tangia siku ya sherehe yangu, siku ya ndoa yangu kama hii leo.
Ah, jamani siamini macho yangu, Angella amefufuka.
Sijafufuka Joel, bali mimi sijafa.
Mwongo, wewe umekufa, wewe msukule.
Sijafa Dorcas, mimi sio msukule, siku zangu bado Dorcas.
Basi natosha Angella. Naitwa Profesa Bushiri. Ni kijana nilionekana mwenda wazimu hapa kijijini kwa vile nilienda kuishi mbali na makazi ya watu. Mimi sio mwenda wazimu. Jambo hili lilinitokea ndotoni, nikaamua kulifanya kwa vitendo na leo limekamilika. Angella hajafa. Pale kaburini mlizika kipande cha mgomba hicho hapo. Wapo watu wengi wanateseka, wapo wazima ila misukule. Duniani imezika migomba kama huyu kijana Peter aliutolewa msukule na mamake wa kufikia. Wachawi wengi hapa kijijini kwetu, hata hapa wapo. Sasa basi, natoa nafasi kila mtu achoe moto uchawi wake, vinginevyo atanijua Profesa Bushiri ni nani.
Haya Dorcas, vua gauni langu sasa hivi.
Nisamee dada.
Sina haja ya kusamehe shetani kama wewe. Vua gauni langu kabla sijakuumbua wewe mbwa wewe.
Mwanangu, msamehe ndugu yako, damu nzito kuliko maji.
Mungu anasema mwanangu Angella, msamehe ndugu hata 7 mara 70.
Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Joel mpenzi wangu, Haina haja kuomba msamaha. Yale yameshapita Joel. Wewe ndo unastahili msamaha. Nakupenda sana Joel.
Nakupenda pia.
Wanakijiji wakiwemo wanatisha kweli. Angella amerudi na mimi sina habari.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo ya
Siku iliyofuata mimi na Joel tulifunga ndoa kanisani. Dorcas alitoweka katika mazingira ya utata. Priscilla alipeleka vitu vya kichawi vya mama kwa Profesa Bushiri vikachomwa moto. Baadaye mama alituambia Dorcas amekimbilia kwa ndugu zake upande wa baba yake Mti Mkavu, huko sehemu za kwa Msisi Andeni.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella mshindi.
Fundi cherehani kitambaa ni cheupe, usishone vilaka kitambaa changu. Sawa na mwanaume mlevi mkorofi, akirudi kalewa, jino kang'olewa, ngeo usoni mmegani.
Fundi cherehani kitambaa ni cheupe, usishone vilaka kitambaa changu. Sawa na mwanamke kukoboa mwili wake, mgongo